Attention, please.
Goddess in the house.
Yes, sir.
Mambo nini mama?
Freshi.
Au sio?
Niambie yote.
Zimelia back to back hapa bana, na tulivyokuona tumefurahi sana.
Na bado zinaendelea kulia.
Mama angu ni noma.
Ndo kwanza tunaanza.
Nini? Umechafukwa na nini?
Ndo tunafungua nani mwanzo wa mwaka huu.
Nani amekukera? Ni mwanzo wa mwaka.
Kabisa. Yeah man, yeah.
Mabalenciaga nini? Noma sana.
Hatupumui.
Kabisa.
Hivi idea ya Balenciaga ilitokana na nini?
Balenciaga. Kwanza ile ni ngoma fulani ya vibe.
Ni vibe tu.
Kujiachia, kuvibe, kutumia hela zikuzoee nini. Unajua Balenciaga tunajua ni vitu fulani vya expensive.
For real.
I'm wearing Balenciaga perfume by the way right now.
We. Ooh, girl.
Yeah. Yes, from My Obsession TZ.
Yeah.
Yeah man. So basically Balenciaga ni vitu ambavyo ni vya thamani.
Yeah.
Kwa hiyo pale ambapo unafanya kazi, lazima ujipongeze sometime. Yeah? Na ni kind of the same mada ambayo nimezungumzia kwenye Nazichanga.
Yeah.
Ukifanya kazi lazima ujipongeze. True. Sio unafanya kazi kila siku unajibana, unavaa mitumba, unaenda kwenye nani perfume fulani fulani vya ajabu. Jipongeze. Nunua kiatu cha 400,000, 500,000.
Piga mavitu makali.
Watanizika nacho sasa.
Unatembea huku unahisi kama unapaa. Unapiga hivi perfume kila sehemu, ukiingia ukitoka unabakisha harufu yako nyuma yani.
Yeah, for real.
Kwa hiyo basically Balenciaga ilikuwa ni ngoma fulani ya vibe, kuchill, kuhang, lakini pia kutumia vitu expensive, yeah.
Si ndio? Alright, tumerudi na Roberto, bonge moja pia ya ngoma.
Yeah. Nashukuru sana.
Nimebounce tu sasa hivi eh?
Yeah. Lazima tuende na vibe. Unajua mziki ni vibe.
Yeah.
Pale ambapo uko sad kwenye maisha yako utakuwa unatoa ngoma ambazo ni sad. Ukiachika utakuwa unatoa ngoma za kuachika. Ukiwa unapendwa, unahisi unapendwa kabisa, utatoa ngoma za mapenzi. Lakini mimi najisikia sasa hivi ni vibe, is a vibe. 2020
Hatujaachika wala nini, kwa tupige magoma ambayo.
hatuachikagi, tunaachaga.
Au vipi bana? Na ndoa ni karibuni.
Kwani tunaachika vipi?
Ndoa kari.
Ukiniangalia mzee mnakaa kuachwa.
Sikia, unajua ngoja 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 ngoja.
Asa hujiamini.
Umesikia wanavyosema hapo?
Usinzingatie.
Amesema kwamba eti ndoa ni karibuni.
Hapana, ndoa yangu nishafunga na Bwana Yesu Kristo aliye hai.
Hiyo ni ndoa gani?
Hiyo ndoa gani?
Hiyo ndoa tumeshafunga, tumefunga ndoa nyingine na kazi.
Yeah.
Tunakuwa tunakosa muda na mambo mengine ambayo ya kiroho.
Kumbe mapenzi ya kiroho. Sio ati achana na kuoa.
Au sio?
Kaushe kuoa.
Tukaushe. Sasa kwa hiyo ni back to back, kazi after kazi.
Yeah.
Yeah, we dropping them. Na kuna more coming, tuna mpango wa kuachia album mwaka huu. Mwenyezi Mungu akipenda very soon. Ni kitu ambacho tumekuwa tukikifanyia kazi kwa muda mrefu, na katika kila hatua ya msanii lazima album aiwaze, kwa sababu ni kitu ambacho kinaonyesha userious.
Yeah.
Ukiona kabisa msanii amefanyia kazi album na ametoa vizuri, amefanya, ina maana kwamba yuko serious na kitu ambacho anakifanya. So basically this year tuta drop album very soon na tutawajuza kuhusiana na dates na everything.
Yeah. Collaborations vipi? International bongo hapa hapa tumetulia.
Ndio tumetoa wiki hii, siku ngapi zimepita? Tumetoa international collaboration,
Mazambi.
Yeah.
lakini pia very soon kuna local collaborations ambazo zitakuja. Local collaboration pia tulifanya Wapolo remix.
Yeah.
Pia kuna other international collaborations ambazo zingine nimeshirikishwa, zingine nimeshirikiana na wasanii wenzangu wa nje, nyingine za ndani. So there's a lot coming.
Hivi unajua inavyoonekana kwamba ulivyokuwa sehemu ile ya kwanza na sasa hivi kama vile inaonekana sasa hivi washikaji wana njaa hivi eh?
Yeah.
Yaani maana yake management ambayo sasa hivi wanafanya kazi kama vile wana njaa sana na ndio maana zinachia back to back tu.
Yeah. Unajua mara nyingi watu wanaonaga ni kwa sababu ya management ndo msanii labda anakuwa, au kwa sababu yuko kwenye lebo ndo maana. Mimi sipo kwenye lebo yoyote. Siko signed kwenye lebo yoyote. I'm an independent artist na I'm very proud to say kwamba I'm very, ngoja kidogo.
Yaani maana yake ni kwamba inawezekana kuna mtu ambaye anakusimamia.
I'm very proud to say kwamba ni kitu ambacho kina uhuru mwingi sana.
Na ukiona kwamba nafanya kazi back to back, back to back, ni kwa sababu nafanya mimi ninavyojisikia. Yaani watu ambao niko nao wananisaidia na kunipush kwenye mziki wangu. Na wamekuwepo since day one.
Yeah.
Nimekuwa na Uncle John, my manager, ambaye pia ni brother in law wangu, amemuoa dada yangu. Kwa hiyo yeye ndo amekuwa akinisimamia kabla hata yani yeye ndo amenishika mkono akanipeleka studio mara ya kwanza mimi kuingia studio. Kwa hiyo amekuwepo hapo kwenye journey yangu tangia mwanzo. Na amekuwepo kwenye journey yangu pia nikiwa kwenye labels na nini na nini. Kwa hiyo pia my lawyer is in the building, yule pale dada yangu pia,
Oh.
Yay.
Whoa.
lakini pia ni lawyer wangu.
Nice.
Lakini pia my other sister ni stylist wangu. So basically mimi ninashukuru Mwenyezi Mungu kwamba amenipa familia ambayo inanisupport na kunishika mkono sana.
Da, noma sana.
So sasa hivi mkiona back to back ni hasira, yani njaa fulani ambayo mimi mwenyewe naona sometime nikiwa kwenye labels na kuaga nashindwa kufanya vitu fulani kwa sababu unaambiwa label imesema ngoja kwanza kuna msanii mwingine wa label atoe, ukae miezi 4 ndo utoe. Lakini sasa hivi hata nikiamua kila wiki nadondosha tu.
Sawa sawa.
Yeah.
Time yetu nataka niwakumbushe tu, time yetu kidogo leo iko limited kutokana na the way ambavyo mambo yameenda kidogo tofauti, au sio?
Very true.
Kwa hiyo it's your time, mama.
Okay, thank you so much, Stewart.
Yeah.
February was a Black Month history month, yeah?
Yeah, Black History Month, yeah.
Yeah. Nachukulia March ni kwamba umwezi mzima, I don't take a week. Umwezi mzima na sisi wanawake. I'm also a feminist.
Right.
Like, I believe in us more than I believe in these other creatures.
Yes. Amen. I just got goosebumps. Yes.
Hey, mnavyopeana moyo sasa.
Tunaweza. There's always tunaweza.
Hatupeani moyo, tunaweza.
Ni tunaweza. Na tunajua tunaweza.
For real.
Yaani kitu kinaonekana.
Yeah.
Wewe kama Rosa, niambie vitu vitatu unavyojivunia wewe kuwa mwanamke.
Yes. Mimi kitu cha kwanza ambacho ninajivunia, mimi ni mzuri.
Hey.
High five, sis. High five.
I am beautiful.
Yes, girl.
Kitu cha pili ambacho najivunia ni kwamba mimi ni mchapakazi and I know it. Na sometimes nakuaga mgumu sana. Nakumbuka kuna kipindi tunaongea na Rehema, akawa ananiambia you don't give yourself credits. Yaani naonaga sometime kitu ambacho nakifanya bado. Yaani kwa sababu kuna kitu ambacho nadhamiria, nakuwa nafika halfway, alafu naona kama bado, you know? Kwa hiyo mimi naamini mimi ni mchapakazi. Lakini kitu cha tatu ambacho ninapenda kwamba wanawake wote wanaonisikiliza sasa hivi wakuwepo nacho ni confidence. You have to be confident. Lazima ujiamini kabla hujaanza kumwaminisha mtu mwingine kuhusiana na wewe kwa kitu chochote ambacho unakifanya. Kama unauza nyanya, unauza mitumba, unauza whatever you're doing. Wewe ni msanii, wewe ni presenter, wewe ni whatever unafanya, lazima ujiamini na uamini kitu ambacho unakifanya. Na hii ni message sio ya wanawake tu, bali ya watu wote. Watu wengi tunakuaga tunafanya vitu lakini unakuwa unajiuliza kama niliendaga, kuna kipindi nilienda Kigoma. Nikawa nafanya interview. I had a show there na nikawa nafanya interview. Akaja msanii, he's an upcoming artist na anajitahidi kwa kweli. So mimi nikasikia ngoma yake, akawa anahojiwa pale. Akaulizwa, kwa hiyo wewe mwanangu unajidescribe vipi? Unasema wewe ni msanii wa nini? Mimi kama nachana kidogo hivi. Jiamini, mimi ase mimi ni rapper. I'm a rapper. I rap, I sing, I am multi-talented and I know what I'm doing.
Yeah.
Ukimwambia mtu hivyo mwenyewe anakuamini, anasema okay, I can't wait to hear kitu gani unatupa. You understand? Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kila binadamu ajiamini kwa kitu ambacho anakifanya.
+255 Global Radio.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.